Yeye yupo.
Maliza, tunafanyaje Kizinga?
Jinsi ya kuimaliza hii migogoro, serikali inatakiwa ikae vizuri na hawa watu waone ni kiasi gani wanaweza wakamaliza. Kuna kitu cha kujiuliza hapa. Kwa nini kila siku migogoro hii? Tumeona Wamasai wengi pale. Migogoro ile, uliona Wamasai? Unaweza ukafikiri mashabiki wa Simba, kumbe ndo Wamasai hao. Unaona shuka kwa mbali nyekundu zote. Umeona wale watu wanapigania nafasi zile. Kwa hiyo serikali inatakiwa iwaangalie wale watu, inawasaidia vipi ili kumalizana na hili jambo. Kila siku itakuwa migogoro ya wafugaji na wakulima. Tusirudi kwenye enzi za kutandikana bakora ujue.
Bwana, tusirudi katika enzi hizo. Hii migogoro unaisikia lakini ikiwa
Mimi nina zaidi ya miaka 20 nasikia hii migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini ukiifuatilia kiundani unakuja kugundua kuwa kwa upande wa wafugaji wana ukorofi mkubwa sana na kuwaonea wakulima. Ni kwa sababu zipi? Una mifugo mingi, na kama una mifugo mingi ni lazima ujue wapi utakwenda kuipa malisho mifugo yako. Unapochukua mifugo yako wakati unaipeleka kwenye malisho, lazima uangalie kuwa unapopitisha kuna mtu amelima zao la aina gani ambalo linapendwa na mifugo yako ama hapana. Lakini pia kwa upande wa serikali kuna kitu cha kujiongeza. Hawa wafugaji na wakulima wangetengeneza umoja, yani kulingana na eneo ambalo lina migogoro, kukawa na viongozi ambao watafahamu wafugaji wao na kiongozi atafahamu wakulima wake, kama vile tunavyoona zile AMCOS, vyama vya ushirika kule sawa mikoani.
mikoani.
Sasa hiyo ina maana gani? Kwamba ukiwa na mwanachama wako ambaye ana shida kwenye suala hili, maana yake wewe unamripoti moja kwa moja kwenye ngazi za juu na watu waanze kushughulika naye ili asilete matatizo kwa kundi kubwa la watu. Lakini tukisema sisi kwamba tunakwenda mkuu wa wilaya anazungumza anaondoka, hajaacha viongozi ambao watawasimamia wenzao, maana yake bado itakuwa mtihani. Kila mtu ni tembo, mkulima tembo na yule mfugaji tembo. Yeye anaingiza mifugo, anakula mazao ya mkulima, anakwenda anapigwa faini ya shilingi 100,000. Lakini kundi kapata hasara kwa sababu mazao yake yangeenda yakaisha huko, akayapeleka sokoni, angepata hela nyingi sana.
Huyu kapata hasara. Bwana, umesikia nondo hizo eh? Bana. Moja maoni mazuri sana na namna sahihi ya kumaliza migogoro Kilwa Mbongo.
Kila mbongo.
Kila Mbongo. Bana, hili la Kikongo.
Hili la Kikongo, unajua mimi nilikuwa naimba imba mziki zamani na nini ya sana, ndio vitu vyangu sana hivyo.
Zile. Afalipo pa safi. Umesikia mambo